Dhambi ya kwanza ni dhambi ya husda, chuki, wivu. Hiyo ndiyo dhambi ya kwanza. Pale malaika alipoambiwa na bosi wake Allah, msujudie huyu mwanadamu, akakataa na kumdharau Mola wake na kusema, itakuwaje umeniumba mimi kwa nuru, nimsujudie uliyemuumba kwa tope au udongo? Akaasi. Kilichomfanya aasi si kingine, ni husda, kutuhusudu sisi binadamu. Na dhambi ya kwanza iliyosababisha kumwagwa damu ardhini, mwanadamu kuona damu ya mwanadamu mwenzie, ni husda, ni husda Waislamu. Sina shaka nazungumza katika mimbari hii, nazungumza katika mimbari hii, nina imani wale wote ambao umri wao ni miaka 30 mpaka kupanda walikwisha iona damu ya mtu anauliwa. Lakini chanzo ni husda. Allah anamwambia mtume wetu atwambie, watlu alaihim naba abnai adama bilhaqi idh qarraba qurbanan fatuqubila min ahadihima walam yutaqabbalu min al-akhar qala la aqtulannaka qala innama yataqabbalu Allahu min almuttaqin. Waambie ewe Muhammad watu wako habari za wana wawili wa Adamu pale ambapo Mola wao aliwaambia, nataka nichunguze uchamungu wenu ili kila mmoja nimpe mke bora. Mmoja akapewa mke mzuri, mwingine akakingeuka na kudharau amri ya Allah, akamwambia mwenzake kwa wivu na husda, nitakuua. Akajibiwa na ndugu yake, mimi siwezi kukuua. Allah anapokea zawadi za wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Waislamu, si siri tena, si siri tena ya kwamba mji wa Buyenzi uliosifika kwa ukarimu na kupambania uhuru wa nchi hii na kuweka usawa na umoja imebadilika kutoka katika mji wa waungwana kuhamia katika mji wa watu wachache lakini wahovyo wanaoharibu jina la mji wote wa Buyenzi. Buyenzi ilikuwa na madrasa. Buyenzi watu walikuwa wanafuturu nje, wapita njia wanakaa wanafuturu, watu wamesilimu. Hakuna nyumba anzia namba 1 17 mpaka namba 60, kila nyumba ina watu waliosilimu kwa sababu ya ukarimu wa wazazi wetu. Leo mtu na mkewe wanafuturu vunguni kwa kuogopa asije muombaji akawaomba. Leo kuna jambo ambalo likiguswa unavamiwa na nyuki watu, kama kwamba watu hao la yaasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Mitume ndio wenye sifa, hawamuasi Allah kwa yale walioamrishwa na wanafanya yote walioamrishwa na Allah. Kundi hili au genge hili haliwezi likavumiliwa ila na wenda wazimu, kwa sababu katika kila msafara wa mamba na kenge wamo watu wasiotaka kuguswa ni mashekh Na maimamu, na miongoni mwao ndio wanafundisha husda kwa matendo na kwa kauli zao. Kwa nini kusiwepo baraza la kuwanasihi? Kwa nini kusiwepo baraza la kuwanasihi? Mashehe ni kina nani? Maimamu ni kina nani? Hawawezi wakakosea. Nitakupeni mfano mdogo tu ili muielewe Buyenzi na mashehe wake. Nambieni, mara ya mwisho ni lini mumesikia mawaidha ya zinaa? Mara ya mwisho ni lini mumesikia mawaidha ya zinaa? Likumbukeni hilo. Kaka zangu, nisameheni, mumenilea kuwa mkweli na muwazi, ninyiye kaka zangu. Tena katika mtaa huu ndio mtaa ambao mumenilea ndani yake. Siwezi kumung'unya maneno au kupepesa macho ati tu atapigiwa simu El Habib Sheikh Abdul Shakur hafidhahullah ya kwamba usimpe tena khutba ya Ijumaa. Akiyafanya hayo anakuwa yatamkuta siku zote. Fimbo ya mnyonge ifiche, nawe itakugusa. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira. Na siku hizi wote ni wasomi, wanatumwa na mashekhe kuja kuchallenge hadithi ya mtu. Ninakiri hadithi ninayoileta mbele yenu, baadhi ya wanazuoni wameidhoofisha, lakini hadithi hii nimeipata kwenye kitabu kinaitwa Mu'jamu Shuyukh cha Ibn Asakir, juzuu la pili, ukurasa namba 1096. Kadhalika Kashful Minhaj, juzuu la 4, ukurasa namba 325. Na Ibn Adi katika kitabu chake cha Al-Kamil ameileta hadithi hii juzuu la 6 ukurasa namba 433. Ameipokea Abu Daud kwenye nambari 4903. Kadhalika Ibn Majah kwa nambari 4210 na Al-Imam Al-Baihaqi katika Shu'ab al-Iman juzuu la 6 ukurasa namba 84. Anasema kiumbe tahara, iyakum wal hasad, jihadharini na husda, jihadharini na husda, jiwekeni mbali na husda. Ole wenu na husda, ole wenu na husda. Oh. Oh. Katazo. Kwa nini ya Rasulullah? Fa inna alhasada yaakulu alhasanati kama taakulu naru alhataba, hakika husda huyatafuna mema, hula mema ya mwanadamu, huzitafuna swala zako, zaka zako, visimamo vyako, saumu yako, hija yako, kama tunavyoona moto unavyotafuna kuni. Katazo, katazo.